Kama labda tungekuwa tuna wachezaji wengi wanatoka nchi za Uarabuni, tungeweza kulalamika sana au wangeweza kuwa na point ya kulalamika kwamba labda viwanja kama kiwanja cha Sokoine ni kibovu hakistahili yani.
Mm. Mm. Oh, okay. Mm.
Lakini kwa wao wachezaji wengi tuliokuwa nao hapa Tanzania, ukija kaangalia kwa sisi Tanzania, nadhani tunaweza tukawa tuna viwanja bora zaidi yani kuliko hata wanakotoka huko. Sasa nadhani swala la kulalamikia swala la viwanja kwangu mimi nadhani halina point. Kwanza inatakiwa tuwaheshimu Mbeya City kwa jinsi jana walivyocheza game, walivyocheza kwa nidhamu ya hali ya juu, wameingia kwa kuiheshimu Yanga. Nadhani natakiwa tuwape credit wakina Mwalianzi, wakina Ame kwa jinsi jana walivyocheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana.
Mm. Okay.
Sasa nadhani watu ilichokuwa natakiwa wakubaliane na matokeo yani.
Kwamba shughuli imekuwa ngumu.
Si kwamba kila mechi zinazohusisha Yanga, Simba, Azam au sijui na Singida watu wanaenda kupata point tu, haiwezekani.
Mm.
Yani timu nyingi kwa msimu huu ukija kaangalia zimejiandaa vizuri, pamoja hatutaki kwenda na historia, lakini ukija kaangalia zaidi ya mechi 6 walizocheza Yanga Afrika na Mbeya City, nadhani ni mechi 2 tu ndio walipata matokeo.
Mm.
Hiyo historia tunaweza tukaifuta. Lakini sasa nadhani watu wanatakiwa waangalie ligi ya msimu huu, timu jinsi zilivyojiandaa, zilivyosajili na upinzani unavyokuwa mkubwa.
Mhm. Mm.